Bwana, maoni ya watu kwa Juma Lokole yamekuwa ni mengi sana baada ya kuwa ameposti hii video ya Khadija Kopa akizungumza naye na Khadija Kopa kusema kwamba yeye bwana hata ruhusu mwanaye kupigwa. Atavumilia kila kitu kwenye ndoa yake lakini sio kupigwa. Na ujumbe kwa Diamond Platnumz kwamba ni marufuku kumpiga Zuchu. Hapa siku ya juzi nadhani jana pia Nigeria kule imetrendi video ambayo inamuonesha mwigizaji maarufu sana Regina Daniel akipigwa na mume wake bilionea anaitwa nani Okonko, sijui kama bilionea, sijui bilionea nani yule, yule mume wake yule ambaye umri wake umeenda kidogo. Sasa watu wakaanza kudai kwamba Regina sio mara yake ya kwanza kupigwa na mume wake, na sasa hivi ameamua kuchoka vipigo na akaamua kuondoka pale kwenye jumba la kifahari ambalo alikuwa akiishi na mume wake. Kwa hiyo haya mambo yapo. Sasa Khadija Kopa anasema vitu kama hivyo vikitokea kwa Zuchu hata rudi nyuma, atahakikisha mtoto wake anamuondoa na kuwa salama.
Bi Khadija anasemaje?
Mambo ya kuwa mtoto tena yuko kwa mume anaambia stahimili, stahimili, go, astahimili, go, stahimili. Mimi mambo ya kumfundisha mwanangu astahimili sitaki.
Sasa kungu ndo kashasema.
Astahimili kwa raha, astahimili kwa dhoruba ndogo ndogo, mumewe anaumwa, asimtupe, asimuache kwa sababu mume wangu anaumwa.
Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Mumewe kipato kimeshuka, astahimili.
Eh. Ndiyo.
Mumewe ana kuna matatizo labda mengine familia, astahimili.
Astahimili. Eh.
Lakini ngo stahimili sitaki mwanangu. Kungu atakuja mfundisha mwanangu mambo ya kustahimili hayo, namfukuza kama simjui kwa vijibwa. Sitaki.
Utaki eh.
Nguu leo kesho, kesho nguu kesho jicho hana, kesho kutwa mkono hana. Nilikuwa nikistahimili kwa sababu nini?
Eh.
Mwanamume ana pesa, sio ana nini, sitaki.
Sasa lakini Bi Khadija, vitabu vya dini vinasema kuvumiliana kwa shida na raha.
Kuvumiliana kwa shida na raha wanazosema mashehe, na ukiwa umefuatilia wiki hii yote mashehe wanasema mambo ya ndoa, jinsi wanawake wanatakiwa watunzwe, wanawake wanatakiwa raha, mwanamke akinuna abembelezwe, na kama mkwe wangu alivyosema sasampa muhimu.
Eh. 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 Wapo sasampa. Ndio.
Umpe sasampa kama unazo, kama una hicho kitu kidogo 20,000 basi gawaneni, mpe 10 mkeo, 10 nawe fanya mambo yako.
Eh. Eh.
Hiyo hiyo, sio lazima uwe tajiri.
Eh.
Sasampa muhimu. Sasa kama ukumpa sasampa wewe atapewa na nani?
Ndio sasa sasampa uvumilivu kwenye ndoa mama.
Sasampa uvumilivu.
Eh.
Sasampa nakubali uvumilivu kwenye ndoa. Ugonjwa nakubali uvumilivu kwenye ndoa. Maana mumeo anaweza kupata na ugonjwa wa stroke, usimkimbie.
Ndio.
Hangaika naye mpaka Mwenyezi Mungu anapomfikisha.
Mm.
Mumeo alikuwa na sasampa, ikatokezea bahati mbaya akafeli.
Katembo.
Usimkimbie, hangaika
Mm.
Njoo ndugu yangu.
naye mumeo kwa sababu mmetoka mbali.
Ni kweli. Ndio.
Mumeo alikuwa ana dharura ndogo ndogo,
Maji ya 500 ndugu yangu, leo umenikauka.
Eh.
usimkimbie. Lakini
Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake baada ya kuwa Khadija Kopa amezungumza hivyo na Juma Lokole hapa akaja akamposti. Huyu anasema sema wewe mama, maana wengine tukisema wanasema oh, hatujitambui, umalaya unatusumbua, bora uambie wewe mzazi, labda wataelewa. Huyu anasema wewe mama, Khadija Kopa ni kama mama yangu kabisa, Mungu amlaze mahali pema peponi huko alipo. Huyu anasema kabisa mama umeongea vyema. Anasema kwamba Diamond Platnumz sasa mwanao hapigwi kwa ngumi wala mateke, bali anapigwa kwa matukio. Sasa hapo sijui itakuwaje. Huyu anasema umepoteza kabisa wanaume wako. Matangazo haya. Huyu anasema ni kweli kabisa mama. Huyu anasema hamna fimbo inauma au kuua mapema kama matukio. So huyu hapa anasema kwamba mama, mtoto wako anaweza asipigwe, lakini hakuna fimbo inauma na kuua mapema kama matukio. Tukio huyu hapa anasema ni kitu kimoja hatari sana. Huyu anasema kwamba amesahau Oktoba hakuna kutiki. Huyu anasema hamna fimbo inauma na kuua mapema kama matukio, amerudia comment. Huyu anasema ni kweli kabisa mama, ni kweli. Huyu anasema makubwa, kwani mwanae anasemaje? Huyu anasema au sio kweli, si tulipoteza ndugu yetu kwa kipigo aisee. So huyu hapa anasema yeye alipoteza ndugu yake kisa mwanaume wake kumpiga. Matukio kama haya yapo aisee, mtaani huku yapo kutosha tu. Watu wanapigwa kweli kweli.
Huyu anasema nimecheka kweli kweli Juma Lokole ka. Mama anasema Mama Zuhura hanaga mbembe. Huyu ndio mama yetu sasa. Ila Juma Lokole kuiona pepo ni ngumu sana. Kufanana kafanana kweli na mwanae. Atastahimili kipigo thubutu na mfata huko huko. Kwamba astahimili kipigo thubutu na mfata huko huko. Huyu anasema kwa kweli kustahimili kipigo hapana. Makungwi mmesikia, lakini kipigo kinawahusu. Kwamba kipigo kinawahusu. Huyu anasema hapo huyu anasema kwamba kuvumiliana kwa shida na raha sio kwa vipigo. Huyu anasema mama mkwe kanyosha mikono juu. Huyu anasema kwamba umekwama kifedha na unahitaji mkopo. Okay. Huyu anasema awe unastahimili kwa kupigwa, kunyimwa sasampa, kaweka emoji za kucheka. Huyu anasema kwamba kama ana 20,000, 10 ampe mkewe, 10 abaki nayo afanye mambo yake. Afanye kwamba 10 abaki nayo wafanye mambo yao, sio yake. Anasema ndio wadada walivyo, yani unampa 10,000 alafu 10,000 yako anaitaka vile vile. So hapa amemkosoa Khadija Kopa kusema kwamba eti mwanaume ukiwa na 20,000, 10,000 mpe mke wako, 10,000 baki nayo wewe fanya mambo yako. So huyu hapa anasema hapana mama, 10,000 unampa mkeo alafu 10,000 inayobaki mnaigawana kufanya mambo yenu. Mambo ya kifamilia zaidi. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Huyu anasema kwamba kwa hiyo na matukio avumilie, ndio maana Zuchu anapigwa sana matukio. Huyu anasema kwamba ni apate mama mkwe kama Khadija Kopa. Huyu anasema watu wangu wa Mwanza na Lake Zone yote. Okay. Huyu anasema ila Zai eti maji ya 500 ndiyo uombe kwa nguvu hivyo. Huyu anasema hiyo nyumba ya nani jamani? Mama mzuri kweli kweli. Swadakta mama yangu Khadija Kopa astahimili astahimili, kesho simu akawekewa, anakufa na zikwa ndani. Huyu akaja akasema nasemaje huyu? Mwanao mwenyewe ni mstahimilivu, wewe umuone mtu anasalitiwa kila siku. Kwani huyo mtoto wake anasema kwamba kwani huyo mtoto wake ni Zuchu tu wa kike. Yeye anasema kweli bwana Bi Khadija Kopa, maneno sahihi kabisa, bi mzuri kweli kweli Khadija Kopa. Yeye anasema sawa Juma, hebu muulize kwanza mkwewe akamuoa Bi Alia kama mke wa pili au la. Huyu anasema kwamba naam sahihi kabisa. Ne, anasema kwamba ngumu mama, ni matukio siku hizi. Siku hizi wanaume hawapigi tena.
Bi Khadija anasemaje?
Mambo ya kuwa mtoto tena, yuko kwa mume, anamstahimili, stahimili, go, astahimili, go, stahimili. Mimi mambo ya kumfundisha mwanangu astahimili sitaki.
Sasa kungu ndo kashasema.
Astahimili kwa raha, astahimili kwa dhulma ndogo ndogo, mumewe anaumwa, asimtupe, asimuache kwa sababu mume wangu anaumwa.
Ehe. Ehe. Eh. Eh.
Mumewe kipato kimeshuka, astahimili.
Eh. Ndiyo.
Mumewe ana kuna matatizo labda mengine familia, astahimili.
Astamili. Eh.
Lakini ngo stahimili sitaki mwanangu. Kungwi atakuja mfundisha mwanangu mambo ya kustahimili hayo, namfukuza kama simjui kwa vijibwa. Sitaki.
Utaki eh.
Nguu leo kesho, kesho nguu kesho jicho hana, kesho kutwa mkono hana. Nilikuwa nikistahimili kwa sababu nini?
Eh.
Mwanamume ana pesa, sio ana nini, sitaki.
Sasa lakini Bi Khadija, vitabu vya dini vinasema kuvumiliana kwa shida na raha.
Kuvumiliana kwa shida na raha wanazosema mashehe, na ukiwa umefuatilia wiki hii yote mashehe wanasema mambo ya ndoa, jinsi wanawake wanatakiwa watunzwe, wanawake wanatakiwa raha, mwanamke akinuna abembelezwe, na kama mkwe wangu alivyosema sasampa muhimu.
Eh. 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 Wapo sasampa. Ndio.
Umpe sasampa kama unazo, kama una hicho kitu kidogo 20,000 basi gawaneni, mpe 10 mkeo, 10 nawe fanya mambo yako.
Eh. Eh.
Hiyo hiyo, sio lazima uwe tajiri.
Eh.
Sasampa muhimu. Sasa kama ukumpa sasampa wewe atapewa na nani?
Ndio sasa sasampa uvumilivu kwenye ndoa mama.
Sasampa uvumilivu.
Eh.
Sasampa nakubali uvumilivu kwenye ndoa. Ugonjwa nakubali uvumilivu kwenye ndoa. Maana mumeo anaweza kupata na ugonjwa wa stroke, usimkimbie.
Ndio.
Hangaika naye mpaka Mwenyezi Mungu anapomfikisha.
Mm.
Mumeo alikuwa na sasampa, ikatokezea bahati mbaya akafeli, usimkimbie,
Katembo.
Mm.
hangaika naye
Sio ndugu yangu.
Ni kweli.
mumeo kwa sababu mmetoka mbali.
Ndio.
Mumeo alikuwa ana dharura ndogo ndogo,
Maji ya 500 ndugu yangu leo umenikauka.
Eh.
usimkimbie. Lakini